Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mwema, anatupenda, na ndio maana ametupa kibali leo tena kwa wakati mwingine tuweze kulisikia neno lake, neno ambalo litatukumbusha yale yatupasayo kuyafanya au jinsi vile yatupasayo kuishi, na neno ambalo litatuongoza kutuwezesha tuweze kuona uwezo wa Mungu zaidi katikati ya maisha yetu. Na leo tutakwenda kukumbushwa juu ya jinsi gani utakapoweza kutambua kwamba neno la Mungu liko ndani mwako. Kama tunavyofahamu kupitia maandiko matakatifu kuwa Mungu ni neno, na hata Yesu huja ndani mwetu kupitia neno lake. Kwa hiyo tunaposema kwamba neno la Mungu liko ndani mwako, ina maana kwamba uwepo wa Mungu uko ndani mwako au Yesu yuko ndani mwako. Sasa utawezaje kutambua kwamba Mungu ametenda jambo, kuweka uwepo wake ndani mwako? Neno la Mungu kukaa ndani ya mtu si kwa maana ya kulisikiliza tu. Unaweza ukalisikiliza neno likaingilia upande mmoja wa sikio likatokea upande mwingine, yaani unalisikia afu ukitoka hapo unalisahau. Yaani maana yake kwamba halitaweza kukusaidia, au maana yake ni kwamba haliko ndani mwako au halitakaa ndani mwako wala halitafanya chochote ndani mwako. Lakini pia neno la Mungu kukaa ndani mwako si kwa maana ya kukariri maandiko, kwa sababu unaweza ukakariri ukawa unayasema mdomoni, lakini moyoni hayapo na halipo kabisa neno la Mungu. Hebu tusome maandiko matakatifu tuone kipindi kile Yesu alisema nini au aliwafundisha nini watu kuhusu hilo. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Yohana sura ya 5. Tutasoma baadhi ya maandiko, hatutaweza kusoma maandiko yote kwa sababu ya muda, lakini tutachagua yale ambayo yatatufanya tuweze kuelewa kwa haraka zaidi. Hiyo sura ya 5 inazungumzia juu ya habari ya Yesu alipokuwa amekwenda Yerusalemu. Kuna sehemu kulikuwa kuna birika ambapo humo ndani kulikuwa kuna wagonjwa wengi, na akamwona mmoja ambaye alikuwa amelala kwa miaka mingi, na akamwambia, jitwike godoro lako na uende. Yule mtu alilipokea lile neno, na alivyolipokea kweli lile neno likatenda muujiza kwake. Kwa maana hiyo, neno alilolipokea yule mtu ndio lililomfanya aweze kusimama na kujitwika na kuondoka. Neno liliingia ndani mwake na likafanya mabadiliko. Lakini sio hivyo tu, baadaye Yesu aliingia katika ubishani kati yake yeye na Wayahudi, kwa sababu walikuwa wamechukizwa, kwa sababu yeye alikuwa amemponya mtu katika siku ya Sabato. Katika mstari wa 17 imeandikwa kuwa Yesu akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Sasa watu wengi huwa wanadhani kwamba Mungu alitenda kazi kipindi kile cha uumbaji, lakini sasa hivi hatendi kazi tena, imebakia tu sisi kusoma maandiko. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anatenda kazi hata sasa, anaponya, anatakasa, anabadilisha maisha ya watu na anaumba mambo mapya katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo Yesu aliwakumbusha watu wakati huo kuambia kwamba Mungu yeye hana sabato, wakati wote akiamua kutenda jambo lake huwa anatenda. Mungu yeye hapumziki jambo, wakati wote anapotaka kutenda jambo lake huwa analitenda. Lakini pia watu wakakasirika kwamba Yesu alivyomwita Mungu kwamba ni baba yake. Wakasema huyu anakufuru, kwa nini anajifanya kwamba Mungu ni baba yake? Yesu akawaambia hivi kwamba mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu ni wa uongo, lakini hizi kazi ninazozifanya ndio zinazonishuhudia kwamba Baba amenipeleka. Yaani kwa maana nyingine alikuwa anawaambia watu kwamba Mungu yuko ndani mwake na kwamba Mungu ndo alikuwa akizitenda zile kazi ambazo Yesu alikuwa anazitenda wakati huo. Katika mstari wa 36 kwamba lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia kwamba Baba amenituma.
Kitu kingine sasa alichowaambia wale Wayahudi, akawaambia kwamba wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamuamini yule aliyetumwa na yeye. Maana yake ni nini? Hawa Wayahudi maandiko walikuwa wanayasoma, na katika maandiko kuna sehemu imeandikwa kwamba siku ya Sabato mtu yeyote hatakiwi kufanya kazi. Kwa hiyo waliyakariri yale maandiko, lakini waliyakariri pasipo kuelewa sehemu nyingine ya maandiko imeandikwa nini, au hawakuelewa undani wa yale maandiko. Ndio maana mimi nikasema kwamba kweli unaweza ukawa umekariri maandiko, lakini neno la Mungu lisiwe ndani mwako. Kwa hiyo hawa walikuwa wamekariri maandiko, lakini Yesu aliwaambia kwamba wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu. Kwa nini alisema hivyo wakati wale wamekariri maandiko na walimwambia sehemu ya kifungu cha Sabato? Hili neno linatufundisha nini? Hili neno linatufundisha kwamba neno la Mungu kukaa ndani ya mtu si kulikariri na wala si kulisoma kulisikia, bali neno la Mungu likiingia ndani mwako linatakiwa likubadilishe, na likikubadilisha utajikuta wewe haupingani na neno la Mungu, na haupingani na kazi ya Mungu, na haupingani na kile ambacho Mungu anakitenda, kwa sababu lile neno lililo ndani mwako litakuwa likikushuhudia kabisa kwamba huyu ni Mungu anayetenda kazi. Sasa hawa walikuwa wamekariri, lakini lile neno la Mungu hasa halikuwa ndani mwao. Ndio maana walikuwa wanampinga Yesu, kwa sababu Mungu huwa hajipingi. Kama Mungu alingelikuwa ndani mwao Wayahudi, wala wasingempinga Yesu, kwa sababu wangemtambua Yesu ni nani. Lakini wale ambao Mungu aliwapa neema ya kumtambua Yesu hawakumpinga Yesu, walishikamana naye. Maana yake ni nini? Sisemi kwamba kila unachokisikia ukikubali. Hapana. Ninachomaanisha kwamba umwombe Mungu akupe neema, neno la Mungu likae ndani mwako na likubadilishe, uweze kutambua yaliyo ya kimungu na uweze kuyashinda yale ambayo yasiyo ya kimungu. Katika mstari wa 39 maandiko yameandikwa hivi: mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Sasa haya maandiko yanaandika yanamaanisha nini? Kwamba maandiko matakatifu ndicho kitu tunachokijua kwamba hayo yanatakiwa yatuongoze. Lakini hapa Yesu anasema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, hayo maandiko. Lakini kuna kipengele pale mbele katika mstari huo akasema hivi kwamba na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa hiyo hapo ndipo ilipo siri ya maandiko. Siri ya maandiko ni kwamba maandiko matakatifu ndio yanayotutambulisha sisi kuweza kumtambua mtumishi wa Mungu wa kweli na mtumishi ambaye si wa kweli. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anayetokana na Mungu utamtambua kwa matendo yake. Katika maandiko matakatifu yameandikwa tabia za kimungu na tabia za kibinadamu na tabia za kishetani. Kwa hiyo hivyo vitu, kama wewe ukiwa msomaji mzuri wa maandiko matakatifu, utaweza kujua kwamba huyu anaenenda kibinadamu, huyu anaenenda kimungu, na huyu shetani yuko ndani mwake. Yote utaweza kuyaona kupitia maandiko matakatifu, na ndio maana imeandikwa hivi kwamba mtawatambua kwa matendo yao. Sasa siko hapa kwa ajili ya kuhukumu, ila ninachotaka ni kukuambia kitu kimoja kwamba wewe mwenyewe, maana sizungumzii juu ya watu wanaoponya au wanaotakasa au wanaofundisha watu wengine, lakini wewe kama wewe, kitu kinachoweza kukufanya wewe ukatambua kwamba Mungu yuko ndani mwako ni kwamba lile neno lilipoingia ndani mwako limefanya nini? Limekubadilisha. Na kitakachoweza kukubadilisha au kitakachoweza kukutambulisha ni jinsi vile unavyoishi na watu wengine. Mtu yoyote yule ambaye neno la Mungu liko ndani mwake au Mungu yuko ndani mwake huwa ana tabia zile ambazo ni za kimungu. Mungu wetu ni upendo na Mungu wetu ni huruma. Mungu wetu ni upendo na Mungu wetu anatupenda na Mungu wetu ana huruma kwa wanaohitaji kuhurumiwa. Kwa hiyo kuna tabia fulani fulani ambazo mwanadamu akiwepo akiwa nazo zinamtambulisha kwamba huyu kweli ni mcha Mungu, huyu Kweli ana Mungu ndani mwake. Na kuna tabia fulani fulani zinazomfanya mtu au zinazomtambulisha mtu aweze kutambulika kwamba hapa shetani yuko ndani anafanya kazi. Sasa wewe si kazi yako kumhukumu mtu mwingine. Kinachotakiwa wewe mwenyewe ni kujitambua kwamba kweli umelipokea neno la Mungu, unasoma maandiko matakatifu, lakini hayo maandiko yamefanya nini kwako? Yamekubadilishaje? Unaishije na watu wengine? Hapo ndipo kwenye kujipima. Unaishije na watu wengine? Unawachukuliaje watu wengine? Kwa hiyo jipime, na pale inapobidi ubadilike ili uweze kutenda sawa sawa na vile Mungu anavyotaka utende. Mungu amekuleta duniani uishi na watu wengine kwa upendo, uwasaidie, ufanye yote yale ambayo Mungu anatuagiza kufanya kwa wengine. Lakini kukiwa kuna roho yoyote ambayo si ya kimungu ndani mwako, hiyo huwa inazuia mtu kutenda kile ambacho Mungu anataka atende mtu huyo, kwa sababu chenyewe hakiwezi kutenda kwa sababu hiyo roho si ya kimungu. Lakini mtu mwenye roho ya kimungu, ile roho ya kimungu huwa inamsukuma kutenda yaliyo ya kimungu, na anayatenda, na siku zote anajitahidi kutenda yaliyo ya kimungu. Basi tumuombe Mungu, basi muombe Mungu kwamba akubadilishe kupitia neno lake. Unapolisikia basi liendelee kukubadilisha na kukuhuisha, ili uweze kuwa na tabia zile njema, ili uweze kuwa vile ambavyo Mungu anataka uwe. Na hapo ndipo itakapokuwa imethibitika kwako kwamba neno la Mungu liko ndani mwako na Mungu yuko ndani mwako, na si kwa ajili ya watu wengine, lakini hiyo pia ni kwa faida yako binafsi juu ya maisha yako ya mbele. Usitazame jinsi unavyoishi leo, huwezi jua miaka ijayo Mungu amekusudia nini kwako. Kwa hiyo tengeneza maisha yako ya mbele hapa duniani kabla hujafika kwenye uzima wa milele, kwa sababu Mungu alisema mara 100 duniani kisha uzima wa milele. Basi tengeneza hapa duniani, ndipo utakapokuwa umetengeneza na kule mbinguni. Usiharibu duniani ukaamini kwamba unatengeneza mbinguni. Hapana, Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu wetu anataka tuishi vyema, tuishi vizuri na watu wanaotuzunguka hapa duniani, kwa sababu hao ndio walio wa mfano wa Mungu, na Mungu huwa yuko katikati ya watu. Kwa hiyo unapotenda mazuri au unapoishi vizuri na hao watu, ndivyo ambavyo unatenda mazuri mbele za Mungu. Huwezi ukamwona Mungu au ukamtendea Mungu ukatenda mema kwa Mungu kwa njia nyingine iwayo yoyote pasipo kutenda kupitia wanadamu ambao wanakuzunguka. Basi fanya hayo na Mungu akuwezeshe, na Mungu akubariki, na Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Amina.